Chini ya ardhi mita 140 kutoka kwenye kilele cha kuja mpaka usawa wa reli itakuwa ni mita 140
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu kwenye taarifa yetu ya habari moja kwa moja, tukiluka kutoka hapo umbali wa kilomita 278 kutoka Dar es Salaam wanapaita Kilosa, mahali ambapo zoezi la kuchoronga mlima limezinduliwa rasmi, mtazamaji, na naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, mhandisi Atashasta Nditiye.
na height ya chini kabisa, kima cha chini kabisa itakuwa ni mita 14. Yaani hapa tunapoingilia hapo itakuwa mita 14 na kutokea mita 14, lakini kadri tunavyoendelea unaongezeka mpaka kufika mita 140.
Kama ambavyo nashuhudia mtazamaji, hilo ndilo handaki ambalo rasmi leo zoezi linaanza la kuchoronga, mtazamaji, ambamo treni itapita kwa ndani.
Letu litakuwa na upana wa mita 9.5 na utakuwa na kima yenyewe tunnel na kima cha mita 9 kama ambavyo mtaona tutakapozinduliwa naibu waziri.
Na mlima huu mtazamaji, kama unavyoshuhudia, una urefu wa mita 690 na hapa nilipo ni umbali ama urefu wa mita 140 hivi kutoka usawa wa bahari. Hapa ndipo ambapo zoezi sasa la kuchoronga ambapo litaanza ama limeanza rasmi leo mtazamaji, na ndipo ambapo treni itapita.
Hapa kwa haraka ambavyo tutaendesha uchorongaji wetu, Mheshimiwa Naibu Waziri na wageni wetu,
Mtazamaji, hapo awali katika maelezo ya Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye, amemshukuru sana mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa juhudi aliyoionyesha ya kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia na kuupokea mradi huu kwa matokeo chanya, wakiamini kwamba utakuwa ni sehemu kubwa ya kuchochea maendeleo kwa wakazi wa mkoa huu wa Morogoro, lakini pia na Tanzania kwa ujumla.
tutakuwa na mashine ambazo zitakuwa zinatumika kutoboa miamba. Tutakuwa na mashine kama aina mbili au tatu, tunafanya kazi kwa pamoja kutegemea na aina ya mwamba. Kwa mfano, mwanzoni mwamba utakuwa ni laini, tutatumia mashine hii ambayo itakuwa inatoboa inachoronga na kutoa hivi vitu ambavyo
Nitoe shukurani za dhati kwa mkuu wa mkoa, lakini pia kwa mkuu wa wilaya na hata mheshimiwa mbunge. Kazi hii ni ngumu sana. Kuna maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambako reli hii ya SGR itapita na tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali na hasa zinazohusu fidia. Niwahakikishie Watanzania, kwa yule ambaye tutamfuata kwenye eneo lake tutamlipa fidia yake, hakuna tatizo lolote. Lakini nikiri kwamba tumepata urahisi sana kwa mkoa wa Morogoro, tumepata ushirikiano mzuri sana, na kipekee nikupongeze sana mheshimiwa mbunge, umeweza kuwashawishi wananchi, wameelewa umuhimu wa reli na hawakutusumbua sana. Nikuhakikishie kuna mpaka baadhi ya wananchi walikuja kutoa eneo lao wakasema chukueni tu bure. Hicho ni kitu cha kipekee sana kwa wana Kilosa. Kilosa oye! Niwapongeze sana na niwatakie kila laheri katika shughuli hii.
Mtazamaji, kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Morogoro ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama amewataka wananchi kutumia fursa ya uwepo wa mradi huu kujiingizia kipato, lakini pia hata kuupenda na kuulinda mradi huu.
kwa kutumia mashine maalum tunaziweka kadri ya mita 4 kuingia kwamba ili kushikilia miamba yetu isiweze kuporomoka na kuleta hatari na kuziba
Mradi huu mkubwa najua unaleta wageni mbalimbali, wengine wametoka katika nchi zetu jirani na wengine wanaweza kuwa wako ni Watanzania hana nia njema. Kwa hiyo naomba wote sisi tuweze kuwa walinzi wa mradi huu mkubwa. Nishukuru sana kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika mkoa, kwenye wilaya hasa hizi tatu, Mvomero, Kilosa pamoja na Morogoro. Kazi kubwa sana imefanyika. Kwa hiyo naomba sisi wote tuwe walinzi namba moja wa miradi hii mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais kwa maamuzi ya dhati kabisa ameamua miradi hii iweze kufanyika. Ni manufaa ya sisi wa Tanzania tukienda katika kujenga uchumi wakati ifikapo 2025.
Mtazamaji, katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa amezungumza naye kwa upande wake kuhusiana na kazi nzima ya ujenzi inavyokwenda, akigusia kuanzia loti 1 kwa maana kwamba kipande cha kwanza kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, lakini pia kipande cha pili kutoka Morogoro kwenda Makutupora ya mkoani Singida.
kwa kutumia mashine hii hapa ili kuendelea kuimarisha. Wakati huo tunafanya, mnaona bomba hili tutakuwa tunapeleka hewa, wale wafanyakazi kule wanahitaji hewa, kwa hiyo tutakuwa tunapeleka hewa safi na bomba lingine linatoa hewa kuhakikisha kazi yote itafanyika kwa usalama. Lakini pia huko ndani kutakuwa na taa za kutosha ili kuhakikisha mwanga wa kutosha, wafanyakazi wanaonana na wanaona vizuri, maana tutakuwa tunafanya kazi mchana na usiku, na wakati wote tutakuwa na mwanga wa kutosha.
Huku pia kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akisema kwamba uzinduzi wa uchorongaji wa taneli hili ni kiunganishi kikubwa katika ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge.
Ukiacha earthwork kwa maana ya kukati na kufili, kuna madaraja, kuna makalavati, kuna mfereji. Tunapozungumza upande huu kutakuwa na madaraja zaidi ya 58. Madaraja makubwa hayo, na tutakuwa na makalavati zaidi ya 603. Ukilinganisha upande mwingine tuna madaraja makubwa 26 na makalavati 443. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wa ujenzi wa upande huu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ujenzi wa kutoka Morogoro mpaka tutakuwa na station kama 8. Na katika hizo tutakuwa na station kubwa 2. Na nafikiri Mheshimiwa mbunge katika hili atalifurahia kwa sababu station moja hapo tunategemea itakuwa kubwa ni Kilosa. Kwa Kilosa hatutaiweka kuwa station ya kawaida, tutaweka station katika station kubwa. Na nyingine itajengwa Dodoma ambayo nafikiri mtaiona hapo, itakuwa ni station ya kisasa sana ya Dodoma. Lakini vile vile hapa kwa Kilosa bado designs zinaendelea, lakini hapo tunategemea tutakuwa na station nzuri kubwa na ya kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, shughuli hii ni kwamba tumekuja kushuhudia mwanzo wa ujenzi wa tunnel yetu hii handaki.
Itakuwa na urefu wa kilomita 1.03. Ndio itakuwa ni tunnel ndefu kuliko tunnel yoyote hapa Tanzania. Itakuwa Kilosa, Mheshimiwa Mbunge. Na ukiangalia mandhari katika inavyotengenezwa hapa, na unaweza kuona eneo hili linaweza kuwa ni sehemu ya kuvutia utalii. Kwa watu wa Kilosa nafikiri ni fursa kubwa sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, shughuli hii inayoanza hapa ni kiungo muhimu sana katika reli hii inayojengwa, na hasa ukizingatia adha ambayo tumekuwa tukipata katika eneo la Kilosa Gulwe. Kwa hiyo hii ni muhimu kwa sababu bila hii maungo au viungio vya kutoka Morogoro kwenda Dodoma inakuwa ni kitendawili. Kwa hiyo ni hatua muhimu, ni nguzo muhimu katika reli hii.
Mtazamaji, katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya ya Kilosa Adamu Mgoi pamoja na mbunge wa jimbo hili la Kilosa Baraka Bawaziri nao wamezungumza kwa upande wao kuhusiana na tukio hili.
Kesho tumemaliza mradi huu wa treni, tutapata hela. Kesho kutwa kuna mradi wa umeme, tutapata hela. Miradi ya ndege sasa hivi inaingiza hela. Anachokataa Mheshimiwa Magufuli kuombaomba. Kuombaomba kuna masharti, ndugu zanguni.
Sisi wananchi wa wilaya ya Kilosa, ambayo mimi kwa niaba yao na watumishi wote wa umma ndani ya wilaya ya Kilosa tunachukua nafasi hii kumshukuru sana rais wetu mpendwa, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa anayotufanyia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi wote ni waumini wa dini. Duniani Mwenyezi Mungu ametuleta watu wote, kila mmoja kwa sababu maalum. Lakini kwa Mheshimiwa Magufuli, Mwenyezi Mungu amepatia kipaji maalumu na alimtuma kazi maalum. Na kazi maalum ndio hii ambayo anatufanyia sisi wa Tanzania.
Naam, mtazamaji wa TRC Reli TV, hilo ndilo tukio ambalo naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano mhandisi Atashasta Nditiye amelizindua rasmi, na kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, kazi ya kuchoronga imeanza rasmi kabisa na haitasimama. Itachukua zoezi hili likitajwa kwamba itachukua takribani miezi 6 hivi mpaka 7 kukamilisha zoezi hili la kuchoronga handaki hili lenye urefu wa kilomita 1, ambapo sasa kutakuwa na timu mbili. Timu ya kwanza ikichoronga sehemu ya kuingilia na timu ya pili ikichoronga upande wa kutokea. Kwa hiyo watakutana katikati. Baada ya hapo tutakuwa tumepata handaki moja kubwa la kihistoria kati ya manne ambayo yanajengwa. Mtazamaji, nikushukuru sana. Mimi ni Beni Mwanantala. Ama kwa hakika wa Tanzania tunapaswa kujivunia Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi ambayo anaifanya. Tuseme sana mtazamaji, hii ni TRC Reli TV, mimi ni Beni Mwanantala. Asante mtazamaji.